Wana Simba, naona hivi ndio vitu ambavyo mnataka.
Kabisa. Huyo anaitwa, labda tu niwakumbushe majina ambaye amesumbua leo, ambao ndio man of the match. Anaitwa ni Clatous Kleta. Clatous Kleta, Chota, Luka Modric, Toni Kroos, Xavi, Iniesta, Hernandez, Chama.
Hayo yote majina yake hayo.
Huyo ndo man of the match ambaye amesumbua dunia leo.
Mbona Triple C sijaisikia, hujaitamka?
Huyo sio Triple C, haya ndo majina yake kwa sasa hivi. Clatous Kleta, Chota, Hernandez, Luka Modric, Xavi, Iniesta, Chama. Umeona namna ambavyo kwa leo bora kabisa, kwenye kiwango bora kabisa. Hawa jamani wagumu sana, wako very compact kwenye eneo la ulinzi, kuanzia kwenye central defensive, maana yake midfielder, mpaka kuja kwenye back four, maana yake center back pamoja na left and right back, full back. Wako vizuri sana kwenye kufuata ile tunasema ni quick race defense, namna ambavyo wanatengeneza shape nzuri au umbo zuri kwenye eneo la kuzuia. Fantastic, ni wape maua yao. Wanazuia kwa akili sana, namna ambavyo wana press forward lineup yetu ilikuwa ni ngumu sana kuifungua defense yao. Otherwise upate mtu mwenye IQ kubwa kama Clatous Genius Chota Chama ambaye anaweza kaifungua defense na kuifanya anachotaka ndani ya 14 zone, hatimaye kupeleka matanga kwenye upande wa jeshi la wananchi wa Tanzania, mashujaa hao kutoka Kigoma.
Ndio. Labda tunauangazia mchezo wa Mashujaa, tunaiangazia performance ya wachezaji wa Simba Sports ambao wameionyesha leo, huku namzungumzia Clatous Chota Chama ambaye amekuwa na best performance katika mchezo huu wa leo. Kuangaza vipi katika michuano ya Ligi ya Mabingwa ikiwa mnaenda kukutana na mahasimu wenu ambao Chama amewazoea, Miquissone anawajua, mnahisi mnakuwa na battle la aina gani? Wenyewe mnaita dabi siku hizi.
Ni dabi ya Afrika wao, ni dabi ya Afrika kwa sababu ni timu namba 1 barani Afrika inakwenda kukutana na timu namba 5 barani Afrika kwa viwango vya CAF. Sio maneno yangu mimi, ni maneno ya CAF, ni mpira wao. Kwa hiyo hii Simba dhidi ya National Ahly ya kutoka pale nchini Misri, klabu namba 1 barani Afrika, ndio dabi bora barani Afrika, na utakuwa ndio mchezo mkubwa kuchezwa mwezi huu tarehe 29. Ratiba imeshatoka majira ya saa 3 kamili, uwanja wa Benjamin Mkapa. Itakuwa ni Simba dhidi ya National Ahly, robo finali ya CAF Champions League ya kwanza hapa Benjamin Mkapa. Sisi tunasema yeyote aje, tunamkaribisha vizuri Mwarabu na tuna hamu naye, na hii ni message ya kuelekea mchezo wetu muhimu ambao utaamua hatima ya Simba au ndoto ya Simba miaka mingi ya kuelekea nusu finali ya CAF Champions League. National Ahly sio timu ndogo, ni timu kubwa na tunajua ugumu wa National Ahly, lakini this time around tumesema ni muda wetu sisi Simba kucheza nusu finali. Tumewarea sana, wametuponyoka sana, unaelewa, wameponea chupuchupu sana. Safari hii tunataka tukafanye kweli mechi tuimalizie nyumbani pale tarehe 29, tuwafunge goli za kutosha ambazo zitatupa nafasi nzuri mchezo wa pili kuqualify kwa hatua ya nusu finali. Sisi hao.
Ninyi hao kauli moja kwa Al Ahly ambao wao wanasema kumtoa Al Ahly sio story. Kumtoa Simba sio story, ila kumtoa Al Ahly ni story.
Yes, kumtoa Simba kwa National Ahly sio story, lakini sisi tukimtoa National Ahly ni story kubwa ambayo itaandikwa kwa wino wa dhahabu kama ambavyo iliandikwa mwaka 2003 kumtoa bingwa Afrika Zamalek wakati huo. Sasa sisi Simba ndio timu ya mfano ukanda huu wa CECAFA kuwatoa mabingwa, na tumeshazoea, tumefanya hivyo dhidi ya Mufulira Wanderers, Rwanda Wanderers ile ya pale Zambia, tumeshafanya dhidi ya Zamalek ya Misri, na this time around tunakwenda kufanya dhidi ya National Ahly kwa uwezo ambao tunao, kwa maandalizi ambayo tunafanya hivi karibuni, tuna imani kabisa tutaweza kuwatoa kama wanasimba wote nchi nzima, wanachama, uongozi pamoja na wachezaji. Tutaweka ile nguvu yetu, nguvu moja, tutashikia kwa pamoja, kila mmoja akafanya kila kazi kwa nafasi yake, tunaweza kuondoa mapema kabisa uwanja wa Benjamin Mkapa.
Klabu ya Azam ikisema kwamba Prince Dube, kuna klabu mbili tu zimepeleka ofa, Al Hilal Omdurman ya Sudan, lakini na mnyama Lunyasi Simba. Wakati hapa katikati kulikuwa kuna wingu zito linahusishwa na kule na huku na kule. Kweli mmepeleka, mnamtaka Prince Dube serious namna hiyo?
No comment.
Why no?
Taarifa imetoka klabu ya we
No comment.
Kwa nafasi ya Prince Dube ambayo tumeona kiwango chake akitumikia klabu yake Azam FC, ukiangalia kikosi chako cha Simba Sports, unaiona nafasi yake ndani?
mmepeleka hela.
Ni mchezaji mzuri, kila timu inamhitaji kuwa naye, lakini kwa sasa siwezi kuzungumzia no comment kwa sababu najua wakati wa usajili bado. Focus ya Simba namna tunakwenda kumfunga Al Ahly. Kwa nini mnataka kututoa kwenye reli waandishi? Kwa nini tusibaki hapo?
Taarifa ya Azam imetoka. Yaani ile sio
Si wakati wa kuzungumza Dube, wakati ambao Simba tunahitaji kupambana kwenda nusu fainali. Miaka 5 tunaitafuta nusu fainali. Focus ya Simba, target ya Simba, mindset za Simba, namna ambavyo Simba tunaweza kuqualify kwenda wapi? Nusu fainali. Tunahitaji Afrika zinapobaki timu 4 nasi tuwemo mwaka huu. Kwa hiyo jambo la Dube Mwalimu kaonyesha picha, chukua weka kwenye dasbini, tuzungumzie Simba kwenda nusu finali ya klabu bingwa barani Afrika. Au mnasemaje wana Simba?
Ndio.
Kauli ya Simba ni kauli hii. Kwenda nusu klabu bingwa barani Afrika. Na niwaambie wana Simba, yoyote yule akiona kwamba hiki nitakachokifanya kitasaidia Simba kwenda nusu finali afanye.
Kama leo
Kwamba chochote kifanyike.
Ili Simba kuhakikisha anakwenda nusu finali.
Kuanzia leo watu hawaogi wa Simba mpaka hiyo.
Unajua siku zote niwaambie, sisi Waislamu tuko katika mfungo wa mwezi mtukufu wa nini? Wa Ramadhani. Akili ya watoto wengi wanafunga kwa ajili wapate nguo ya nini? Sikukuu. Hawajui baba namna anavyoumiza kichwa kupata nguo za nini? Sisi tunaumiza kichwa kwenda nusu finali. Yaani wewe Isike unaniuliza habari za mwalimu?
Ah, mwalimu anatwanga.
Mavara unaniuliza habari za mwalimu?
Mwalimu sikatwanga jana.
Mnatutendea haki?
Wewe unatakiwa jibu wewe mwenyewe, si uko hapa. Yaani wewe ndio ujibu.
Hivi kati ya baba na mtoto nani mwenye mamlaka kumzungumzia sana mwenziwe?
Sasa hapa nani baba na mtoto tena?
Baba na mtoto mwenye mamlaka kumzungumzia mwenziwe sana nani?
nani baba nani mtoto?
Baba nani sasa?
Kwanza jibuni swali, mtoto na baba nani mdomoni anakaa muda mrefu kumzungumzia mwenziwe?
Mtoto anamwangalia baba.
Yule ana haki ya kunizungumzia mimi mkubwa.
Lakini tumeona umecomment pale, comment yako tumeiona pale.
Na una comment kule uzuri wake.
Umecomment pale kwenye ile post, umecomment pale.
Watu wanakataa mbele yetu.
Na ukamwambia una ofa.
Niwaambie tu waandishi wa habari, kwanza tunamshukuru Mungu kwa kuweza kupata point 3 dhidi ya Mashujaa. Tunawaheshimu sana Mashujaa, timu nzuri, wamekuja kupambana, lakini inshallah Mwenyezi Mungu amewatoa Kigoma kuwaleta Dar es Salaam, wametuchangia point 3 katika mbio zetu za ubingwa. Lakini pia niwaambie wana Simba, akili ya wana Simba ndani ya wiki mbili zijazo, namna ambavyo kwenda kumtoa nje ya mashindano Al Ahly. Sisi tunakwenda kucheza na timu bora katika vilabu bora barani Afrika, timu namba 1. Leo waandishi, kuna issue mmeanzisha, hamtutendei haki. Yaani Mamelodi imekuwa timu ngumu kuliko Al Ahly katika nchi sasa hivi. Waandishi nazo mnaingiwa chaka, mnakubali.
Kwamba
Ni kitu ambacho sio kweli. Yaani leo Mamelodi akaonekane ni mkali zaidi kumpita Al Ahly.
Nyinyi mmepewa Mamelodi, mmeshangilia pale ofisini kwenu. Maana yake mna mudu, mmepewa National mmeshangilia. Au wewe uelewi?
Wimbo unatakiwa mmoja, Muumba mbingu na ardhi, wajalie Simba Sports wende nusu finali ya klabu bingwa barani Afrika. Inasemekana kujibu na kuwa ngumu. Nimesema mapema. Nimesema mapema. Katika klabu ya kwanza huwa haina principle za kwenda kuwapokea wapinzani, ni sisi,
Ni nyinyi.
sio sisi. Sisi tunajua principle ya timu kubwa Isike. Sisi tunajua nini mashindano ya kimataifa. Sisi tunajua Simba ikienda kushinda, ikushinda Simba nchi imeshinda. Na siku zote Simba inapokwenda kushinda, faida kwenye nchi inafanyaje? Inaonekana. Tunajua thamani yake, tunajua umuhimu wake, na ndio maana mbele ya kamera nimsifie sana Mheshimiwa Waziri Ndumbaro, amefanya jambo kubwa, lakini asisie kusema linahitaji kwenda kufanyika kwa nini? Kwa vitendo. Na kama kweli akitaka kuanza sasa, basi akaanze nao wale ambao waliovaa jezi wakati Simba anacheza na Kaizer Chiefs.